Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanapitia. Leo hii tumekutana na Happy hapa, dada yetu. Umesuka vizuri nini? Saizi mitindo haikai mwilini. Ni mwendo wa twende kilioni.
Hamna, nasuka vizuri.
Unasuka vizuri? Vipi lakini?
Safi, shikamoo.
Marahaba, mzima? Kaa basi vizuri, unatuumizia mtoto wetu bwana. Unavyokuwa unamkandamiza hivi huoni kama unatuumizia? Za siku mbili tatu.
Nzuri.
Maisha yako poa? Kila tukija hapa Happy hatukukute. Unaendaga wapi?
Mimi nipo tu.
Mtoto wetu
Hajambo.
yuko poa kabisa. Unamsubiria mwanao au vipi? Kweli?
Ndio.
Una hamu sana ya kumuona mwanawe?
Hamna.
Hauna hamu?
Kawaida.
Yaani kawaida, yani hauna hamu na hamu. Nusu kwa nusu. Si ndio?
Eh.
Niambie, ulienda hospitalini?
Eh.
Lini?
Muda.
Ushaenda kama mara ngapi?
Nimeenda kwanza, nimeambia tena niende tarehe 10 na mwezi wa 11 tarehe 5.
Ndio unaenda. Mara ya kwanza ulienda kufanyaje? Yaani kipi kilichokusukuma mpaka ukaamua uende kule?
Nilienda kwanza kliniki. Nilienda kwanza kliniki.
Ukaenda. Tusimulie jinsi ilivyokuwepo yani. Usitufiche, kumbuka mimi ndio nitakaye kuja kubeba siku nakwenda kujifungua. Mimi sawa ndio nitakaye kuletea pampers za mtoto. Mimi ndio nitakaye kuletea nguo za mtoto zile. Si unafahamu? Mimi ndio nitakaye kuletea beseni. Si unafahamu hilo? Mimi ndio nitakaye kuletea kanga za kutosha siku ya kujifungua. Mimi ndio nitakaye kuletea pamba. Mimi nitakuletea vitu vyote kabisa. Kuna mtu mmoja tulimletea kwa ndio maana anavitaja sana. Mwanzoni tulimpelekaga mmoja kama ameenda kujifungua, ilikuwa hivyo hivyo, tukapeleka vitu vyote. Kwa hiyo hakikisha ukiwa unanisimulia vitu utuambie wazi, ili mradi tu sawa, kila kitu kiende sawa. Sawa eh? Haya.
Hata sikupata shida sana.
Ilikuwaje? Ulienda saa ngapi?
Asubuhi
Peke yako?
nenda siku ya kwanza nikakuta foleni nikarudi.
Ukaona usubiri foleni?
Nilikaa mpaka saa 5 nikaona bado foleni ya watoto ilikuwa inaning'inia, nikarudi. Nikaenda siku ya pili na mwenyewe ndo nikaandikisha jina langu,
Kwanza ulipofika pale akawa anakuambiaje?
hata hawakunioji.
Hakukuona mdogo? Unakuta vijana au mama?
Nikuta mama mdada.
Mdada. Rika lako? Kama dada yako.
Dadangu mdogo mkubwa mkubwa tu, yaani umri kama mama tuseme.
Akawa anakuambiaje?
Hakuniambia, hakunioji sana, aliniandikisha tu majina yangu.
Yaani hata asikwambie chochote? Hebu wewe kwa wazi bwana.
Hakuniambia chochote.
Yaani tu unaenda tu mnaongea kibubububu.
Aliniuliza tu maswali machache.
Kama
Amesema tu niwe najitahidi sana kula na kula mboga za majani.
hiyo si mwishoni. Mwanzoni alikuuliza mbona umekuja peke yako au hajakuuliza?
Hata hajaniuliza.
Kwa hiyo akakwambia tu wewe ni mjamzito. Au alikuuliza?
Si mwenyewe. Nilimwambia pale, nikaenda nikaambia niende kwanza maabara. Nikaenda maabara, nikapima vitu vyote. Akasema sina tatizo lolote. Nikarudi ndo nikaanza kliniki.
Maabara ulipimwa nini na nini na nini na nini?
Mpoa damu, kila kitu yani. Alisema sina tatizo aina lolote.
Kwa hiyo baada ya kupima akampima na mtoto. Wakasema mtoto ana miezi mingapi?
Sasa hivi nina miezi 4.
Miezi 4. Karatasi la kliniki unalo?
Huko ndani sijui kwenye mabegi.
Unatengenezea mazingira tusilione.
Sio usilione kweli, mama aliniambia niweke kwa chini ya begi.
Kwa hiyo walivyokupima wakwambia ujauzito wako wa muda gani?
Wa mwezi wa 4 kujifungua kujifungua wa 3 Makadirio.
Makadirio mwezi wa 3. Sasa hapo si miezi 6.
Watatu au wanne.
Ah, miezi mingapi? Mingapi? 4. Kweli ni ujauzito wa miezi 4. Kwa sababu si mwezi wa 10
Wa 10.
mpaka 12 inakuwa na miezi 6. Kwa hiyo mwezi wa 3 hivi makadirio. Unamchukua mtoto wako miezi ya 3 ya 3. Watu ndo wanalima lima. Utaenjoy eh?
Kawaida tu.
Haupati picha siku hiyo itakuwaje?
Kawaida tu kumwomba Mungu.
Sasa mbona tuliambiwa mara ya kwanza ulienda wewe ukaambiwa paka uje na mume. Dada yako katuambia na mama yako katuambia siku ya kwanza ulienda ukaambiwa lazima uende na mume. Au nani sasa ndio hivyo ndio wanasema unatudanganya.
Hamna.
Siku ya kwanza ulivyoenda
Malamba hapo ndo aliponirudisha.
wapi hapo?
Hapo
Siku hiyo alikwambiaje?
Malamba nilivyoenda hapo wamenirudisha hapo. Wakasema sijui mpaka kwa mume wako. Kwanza watu ndo walikuwa wanasema hivyo mara nyingi, sijui ukienda na mume wako maneno kibao, ndo nikaa naogopa. Nilivyoenda mimi mwenyewe. Raha mwenyewe ndo uende kuhakikisha. Sasa hivi taratibu naona hamna.
Kwani wewe ulivyoenda pale alikwambia uende na mume wako?
Aka.
Mbona mama yako alituambia?
Wengi hata hamna. Unaweza kukuta wengi hata kwa sababu unaenda pale unaandikisha.
Mama yako mwache ndani bado amekaa. Sawa. Kwa hiyo siku ya pili wakakuandikishia kila kitu wakakwambia paka uje mwezi ujao. Na
Maana siku ya kwanza nilikuta foleni, siku ya pili hata sikuhangaika sana.
okay. Ulitumia shilingi ngapi kwa siku hiyo?
Sio hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi?
Nitumia tu 3,000 kwenye vipimo basi.
Wako vizuri. Aha. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi hapo baba watoto vipi? Ulimpa taarifa? Hata kwa siri siri.
Anajua.
Ulimwambiaje?
Nimemwambia hivyo hivyo.
Sasa uniambie epi, afu epi mbona unaniletea kiburi siku hizi au una mpango wa kunizaa? Sasa unisimulie.
Hamna.
Yaani ulimkuta wapi?
Mkuta wapi?
Epi, nakwambia siku hiyo utanipigia simu utaniambia nataka vitu fulani. Nitakuringia kama unavyoniringia sasa hivi. Nakupa taarifa. Kama hutaki haya yatokee, bora uniambie ukweli. Niambie ukweli. Ilikuwaje siku?
Hamna, ilikuwa kawaida, mimi nikakubali.
Sasa ilikuwa kawaida ndo nini hapo umeongea? Siku hiyo ulimpigia simu au ulimfuata?
Nilimfuata.
Wapi hapo? Hapo kwake. Ilikuwa mida saa ngapi?
Mchana hivi. Ilikuwa muda mchana, ilikuwa Alhamisi.
Kama saa 7 7 saa 8 hivi.
Na sijui sasa.
Ulivyomfuata ulimkuta anafanyaje?
Kaka
Kakaa ndani au wapi?
ndani, kaka pale nje.
Sasa wewe ulishuka pale kwenye ngazi watu wakawa wanakutazama tazama na nini?
Sasa watu mimi naogopa.
Unaanzaje kwanza kuogopa?
Hata
Lakini si walikuwepo watu
nini watu? Mimi siogopi sasa hivi watu bwana.
wakaona haiwezekani. Lazima baba mtoto ajue.
Sasa mimi naogopa watu ili
Ukamkuta yuko ndani chumbani kwake
alikuwa akakaa pale sebuleni pale.
peke yake tu.
Hata akiwa na wenzie mimi siogopi bwana.
Sawa, lakini siku hiyo ulimkuta peke yake.
Na wenzie. Wapo sawa, na peke yake ipo, sipo sebuleni na wenzie.
Na wenzake au pia ni wapangaji wenzake?
Pale kuna watoto wa mama mwenye nyumba wao. Ndugu zake wa mama mwenye nyumba.
Watoto? Okay. Kwa wale watoto mama mwenye nyumba ndo hao ambao wenyewe pia walikuona wakati unafika pale. Ndo ukamuita pembeni. Anaitwa nani ulisema?
Pata.
Matamu utasimulia tu. Watakuwa ifiche. Ila anakwambia epi utakuja kuniita mwenyewe, utaniambia nije nilete vitu.
Maswali mengine magumu kauli.
Sawa, sawa, maswali mengine magumu na kausha, lakini sasa sikia, kwani swali kama swali gani gumu mshikaji wangu? Mimi sinataka nijue tu. Haya, sawa. Sikia, ulimuita wapi? Ulimuita mkaenda kaa home ndani kwake au?
Sebuleni.
Pale pale sebuleni kuna watu hapo.
Sasa kwani hawajui?
Sasa wamejulia wapi? Uliwaambia?
So ni wenyewe wanaulizana.
Kwa hiyo ukamwambiaje?
Nimwambia tu kama nilivyoambiwa kule.
Mimi natamani kusikia kama ulivyokuwa unamwambia Happy, nijue madhaifu yako yako wapi nikushauri.
Mwambia tu kawaida.
Ulimwambia tu kawaida.
Nilimwambia kawaida kama nilivyoambiwa kule. Nimekula.
Akasemaje?
Akasema haya.
Akakuachia shilingi ngapi hapo haraka haraka kwanza?
Siku alisema hana hela, alinipa 5,000 ya kula siku hiyo.
Lakini baada ya hapo
Ananitumia. Ananigaga ndogo ndogo.
Kama shilingi ngapi? Hela kubwa kuliko zote aisha kukupa ni shilingi ngapi?
Muda sana. Sasa hivi ananigawa 10,000, mwenyewe akasema kama hajapokea mshahara, akasema mimi sasa hivi sina hela. 10,000, 5,000.
Na yeye alisema mshahara wake alikuwa shilingi ngapi?
Mimi sijui tena.
Sasa hivi sinabidi ujue ili mshahara mgawane.
Sijajua kusema kweli.
Hautaki hata kujua. Watu mtaani wakushangaa wanaona mdogo afu ana mimba.
Kila mtu kivyake hiyo.
Kila mtu kivyake. Haogopi mtu. Sasa toka umekuwa mjamzito jamaa hakupi hela kabisa za kusukia.
So
Kwa nini? Au hivi kipindi kile uko unasuka suka unapendeza uko unatumia hela yako? Au alikuwa anakupa sometime unaenda kusuka?
ananigea. Kusuka
Sasa kwa nini sasa hivi hakupi?
mimi ndio sisuki mimi.
Lakini pia si unampenda? Na umpendi? Tuambie Happy. Unampenda ama umpendi?
Kumpenda binadamu mwenzio lazima.
Achana na masuala ya ubinadamu. Unataka utuchenge. Unampenda mzazi mwenzako umpendi?
Nampenda.
Na upo tayari kumwacha? Si unatamani siku moja akuoe mje muishi pamoja?
Kama Mungu kapanga.
Lakini pia wewe si dhamira yako.
Unanibana kweli.
Anakubana wapi ndugu yangu? Tunatamani tujue ili tuje tuongee naye japo akuoe tu, tukufungishe ndoa tu wale ubwabwa. Mimi nitashughulikia nchi yote, mimi nasimamia harusi yenu. Mimi nitatoa mbuzi hao wawili. Upo tayari?
Kwa hiyo bwana msa kweli sijui.
Unatamani kuolewa? Kwa mfano akisema amekuja hapa afu anasema mimi nataka nikuoe tu tuishi pamoja, sababu yeye mwenyewe anajitafutia ili mlee mtoto wenu, utakubali?
Nategemea.
Sasa si ndio ameshakwambia bwana Happy, kwa sababu uko mbali nataka ukae hapa nyumbani ili ukiona hali yako inaendelea waje tukuone wewe na mtoto. Alafu tufanye mambo mengine yote tukiwa tuko pamoja. Hautakubali?
Nakubali.
Utakubali? Ni kwa sababu unampenda pia. Si ndio? Si ndio? Maswali magumu. Sawa. Hem, tuambie sasa. Jamaa anajua kwamba sisi tunajua pia. Watu wote tunaotazama hapa tunajua kwamba wewe pia ni mjamzito.
Anajua.
Aliambiwa na nani?
Yeye mwenyewe anajionea, kwani hajionea?
Kumbe vipindi vyote anaangaliaga. Kwa hiyo mwambie tunamtafuta. Hapo ndo unampa plani, wakija nitakustua ili uchenge. Si ndio?
Aka.
Unawaambiaga, mimi nafahamu. Sasa je, uaga na kutumia hela kwenye simu? Naomba mpigie simu sasa hivi aje hapa tuonane naye.
Mimi simu sina, shangazi hayupo kasafiri.
Mbona unatufanyia hivyo? Kwa nini hutaki kutukutanisha na huyu jamaa?
Simu sina sasa.
Ila upendage tukimuona, si ndio? Upendage tu kwenye ukweli. Ila upendi si tumuone.
Yeye mwenyewe ndo hapendi.
Hapendi.
Nyonge hivyo.
Wewe unaona ni sahihi?
Mimi sijui.
Au mahusiano yenu tusiwaingilie? Sema ukituambia si hatutokuingilia tena, tutawaacha na mahusiano yenu. Tusiwaingilie tena. Na mbele ya watazamaji hapa wanaona saizi hapa. Tusiwaingilie tena.
Mimi sijui mwenyewe, yeye ndo mwenye kazi hataki kuonekana huyo.
Mwambie nataka tuonane naye. Na siku zile tulipoenda kugonga mlango alikuwa ndani.
Sijui.
Ukumuuliza kwamba tulikuja hapa na nini na nini. Nataka nijue.
Toka alivyosikia una ujauzito, anakupigiaga simu kusalimia?
Mimi alimpigia
Anapigaga simu?
kwa namba ya shangazi tangu laini sisi simu hatuna.
Kwa hiyo anapiga.
Anampigiaga shangazi.
Anakuwa anamwambia, shangazi, naomba niongee na mke wangu, au naomba niongee na
Nataka niongee na ipi?
au mama watoto.
Hivyo hivyo.
Ah, nataka ongea na mama watoto. Shangazi yako, kwa hiyo shangazi ndo alikuunganisha na wewe.
Kaka.
Sasa yeye amepataje namba ya yule?
Si alipi tu kwa kipindi hicho na tumia simu ya shangazi.
Kwa hiyo anapiga hapo. Sawa, sisi tumefurahi. Kwa hiyo vile vitu ambavyo umeambiwa ufanye hospitalini unavifanya? Kama nini na nini ambavyo unavifanya?
Kula. Kula mboga za majani.
Sawa. Naona uko unafumua fumua nywele vipi? Unataka kwenda kasuke?
Nafumua ndo kuoga.
Wewe unaenda, kwani ulikuwa bado hujaoga? Wewe tumekaa hapa tumekusubiria muda wote, ulikuwa unaoga?
Sisuki mimi.
Kwa nini sasa kichwa kizito?
Sijui nitasuka kesho.
Afu wewe kwenye hali yako ya ujauzito ni kitu gani kinakupelekesha sana? Kuna wale wengine wanakuwa wanatema sana mate, kinyasi, kichefuchefu. Kuna wale wengine wanakuwa wanatapika sana, kuna wale wengine wanakuwa wanaumwa sana. We kipi ambacho kinakutesa?
Usingizi baba.
Kwa hiyo unakuwa unajikuta muda wote unalala.
Sasa hivi nimepunguza.
Hakuna cha kinyaa wala kichefuchefu. Haijafikia time labda tu unatamani muone baby wako mnusenuse ile harufu yake nini ili ujisikie raha.
Sijasikia chochote.
Kumtumatuma hivi, kuna wakati unatamani afu hayupo.
Sijasikia chochote yani.
Kwa upo gado. Kwa hapa mtu yani ilikuwa kama mama yako mwenyewe kuelewa kama mjamzito, unajua. Watu tumemsanua. Raha burudani. Hata wewe pia ulikuwa hujui ni mjamzito. Naumwa. Na kifua vipi, unaendeleaje?
Muda mrefu kimepona.
Kiko gudi. Sawa, ndugu zako wale pale wanakutazama. Unawaambiaje saizi?
Hata sina kuongea.
Ila unawapenda sana. Haya mama Kija, nenda ndani. Umechoka naelewa. Haya, inuka nenda ndani. Ndio naenda kujiandaa kwenda kuoga. Waonyeshe kitumbo kidogo basi. Waonyeshe kitumbo kidogo basi. Hawaoni, waonyeshe. Waonyeshe jamani, mnamuona Happy hapo. Ehe, Happy, si umesema ndo kujiandaa ukaoge? Waonyeshe basi kitumbo kidogo. Haona? Kaenda kukaa huko, katoka huko kaenda kukaa huko. Jamani. Mjomba. Ah, kanua karanga. Haya, twende tukamwone na mama Happy hapa. Amekaa leo hii. Mjomba subiri mjomba. Hiyo anauza karanga au? Mama Happy. Naona uko na mwanao. Sasa hivi mtoto wako ana akili huyu. Huyu sasa hivi ana akili huyu. Anauza karanga eh? Sasa siku zile alikuwa anakaanga eti oh, nakaanga tu za kula. Kumbe mfanya biashara. Vipi mama?
Safi za uzima.
Salama kwema?
Kwema za kazi baba.
Safi hali?
Salama.
Unazidi kudamshi?
Nipo babangu hivyo hivyo.
Si umekaa. Nimekuja saa nyingi na changaa nimekuta umekaa.
Namshukuru Mungu.
Sasa usio unalala muda mrefu sana, tumia muda mwingi sana kwenye kukaa.
Haya baba.
Au vipi?
Sawa babangu.
Ili japo mambo yakae vizuri.
Haya nashukuru.
Vipi na miguu? Miguu inawaka moto?
Miguu inawaka moto lakini imepungua.
Imepungua.
Sio sana mara ya kwanza. Mara ya kwanza ilikuwa inauma.
Sasa hapo ujue kabisa kwamba hata nguvu zinaanza kurudi.
Haya baba.
Siku ukiinuka hapa najua utapiga kazi wewe.
Umeona eh?
Cha kwanza utaanza kufanya kazi gani?
Kazi yoyote tu baba.
Kwa mfano kama ipi ya kwanza?
Biashara.
Unakuwa unauza pombe?
Ah, pombe nitakosa.
Unakuwa unaenda virabuni?
Ah, nitaiacha.
Unakuwa unakunywa pombe?
Nitaacha nakwambia.
Kwa nini unaacha?
Ah, tapumzika tu.
Sio kwa sababu umeokoka.
Tapumzika babangu.
Unaweza kujikalisha mwenyewe? Unaweza kukaa mwenyewe? Naona unajaribu jaribu kujitikisa.
Eh, ndio hivyo hivyo.
Sema sisi tunafurahi kuona kwamba unaendelea vizuri. Jamani, Mama Happy ni mzuri sana, ndio maana watoto wake wazuri. Fabi wa mwenyeshi karibu. Sio sasa hivi upendeza hapo. Sasa hivi anashika hadi nywele. Zamani kwa uwezi. Unakubali unakataa?
Nilikuwa siwezi.
Eti Happy anasema kwamba alishamwambia mume wake juu ya ujauzito na jamaa anahudumia.
Huyo baba mwenyewe simjui.
Angalia sio kadondoka, wewe njoo.
Sidondoke.
Eh? Imekaa vibaya lakini.
Sidondoke. Sidondoke.
Kweli?
Sidondoke mwanzo.
Huo mkono una nguvu?
Sidondoke, sidondoke.
Njoo. Mama Happy, naamini wewe ni shujaa, lakini kuna ushujaa mwinginewe una nani? Haufai. Okay, sawa. Hiyo nani imekaa vibaya hiyo. Amelala. Hata hivi ungemsogeza hivi miguu. Hapo hapo. Tunaendelea kupiga story na Mama Happy. Ametuambia mwanao kwamba baba mtoto yuko fit. Na anasema kwamba ikiwezekana hata olewe naye tu.
Labda mwenzetu bado hajajitokeza. Ila alisema wameenda wote hospitalini.
Mbona mimi kaniambia alienda peke yake?
Hospitalini wenyewe kupima.
Anasema alienda peke yake baada ya kwenda hivi.
Sijajua babangu.
Wewe alikwambia wameenda wote?
Mimi nimeona kaja na kadi.
Ah, huyo jamaa.
Kaja na kadi. Yeye.
Amekwambia ujauzito wake una miezi mingapi?
Minne.
Wanajifungua mwezi wa 3.
Watatu
Sawa Mama Happy, sisi tulikuja kwa ajili ya kuja kucheki kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tumefanya vipindi na nyinyi na watu wakaona, lakini baada ya hapo tukaona sio mbaya tuje tumcheki na yeye wajue maendeleo yake, tupate uhakika wa miezi aliyokuwa nayo ujauzito wake, ili hata na sisi wakati anaendelea kusogea sogea mbele tunakuwa tunajichanga siku ya siku, mambo mengine yanaendelea kama kawaida, si ndio? Sema viungo vyako bado havijalainika kwenye nani?
Kidogo afadhali sasa hivi. Unaona?
Na mgongo saizi hauumi, lakini
Haumi babangu.
umeona ushaanza kupiga hatua. Itakuchukua muda mfupi sana utakuwa sawa.
Haya, asante.
Si kila kitu unatumia dawa unaenda nazo vizuri.
Kama kawaida.
Naona unazidi kunawiri.
Haya baba, ubariki.
Amina. Mtazamaji, nadhani amina. Nadhani umeona. Dada mkubwa ametulia nyumbani bwana huyu hapa. Sasa hivi amekuwa mtoto mzuri. Fabi kakae kule. Ehe, amekuwa sasa hizi mtoto mzuri. Yaani sasa hizi hapa yuko hapa, anapiga biashara zake akiwa yuko nyumbani. Kitu cha karanga kinatengenezwa hapo, akapiga hela zake na mwanae huyo hapo. Wewe umeona bwana? Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona uko na mwanao. Unaenda kuuza wapi? Unauzia hapa hapa au unaenda kutembeza?
Hapa hapa.
Watu wanapita hapa.
Wapo wanaokuja.
Hizi ni kilo ngapi?
Kilo moja tu.
Kwa hapo unaweza kupiga faida shilingi ngapi ya juu?
Mbili hiyo.
Sawa. Sisi tunakuombea kila la kheri. Sasa hivi umekuwa mtoto mzuri. Sasa hizi mama ametulia hapo anakula upepo tu, mdogo wako pia. Mimi nahisi ilikuwa ni muda tu. Si ndio eh? Si ndio? Christina bwana, katika vitu ambavyo havipendi ni kamera. Yaani katika vitu ambavyo akituonaga sisi hajawahi kuwa na furaha kabisa. Yaani tuje na kamera, tujeje na kamera, si mtu ambaye anatukubali sisi hata kidogo. Au vipi Christina? Si ndio eh? Ah, ni kweli bwana. Mtazamaji, sisi tunaishia hapa kwa leo hii. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV kwa sababu kazi ndo kwanza zinaanza. Endelea kuandaa tu bando lako la kutosha tuweze kuletea story zote ambazo zinahusu jamii na maisha kwa ujumla.